Nimekuja kuwapa pole, kujionea uharibifu na madhara, lakini pia nimeona nisije mtupu mtupu. Kwa hiyo kwanza tumeongeza dawa kupitia MSD. Kwa hiyo tumeleta dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 30. Kwa hiyo nitakukabidhi baada ya hapa. Na dawa hizi ambazo tumezileta ni pamoja na dawa za kisukari, dawa za kupunguza msongo wa mawazo kama ulivyosema, sasa hivi watu wengine wameongeza stress, lakini pia tuna dawa zile za majimaji tunaita drip, vifaa tiba kama machela, gloves na mashine za kufyonza uchafu. Na suala ambalo jingine nimefurahi nimeliona ni hatari ya kuibuka magonjwa ya mlipuko, kwa mfano kipindupindu. Lakini pia tumeleta vifaa vya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali pamoja na nyuzi kwa ajili ya kushonea majeraha. Kama ulivyosema kuna majeruhi 7 na sisi bado tunafuatilia. Pia kupitia bima NHIF, mfuko wa taifa wa bima ya afya, tumeona kwamba tulete mashuka 240. Kwa hiyo pia tutakukabidhi na mtaona wenyewe jinsi ya kuyagawa katika hospitali na vituo vya afya mbalimbali ambavyo vipo katika mkoa huu. Na boksi
Mara tufukuze, mara tuambie twende.
ajili ya kusaidia wanawake wajawazito. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sana pia. Na dawa nyingine kama nilivyosema, gloves zipo kwenye. Kwa hiyo mimi nitatuma timu yangu kutoka idara ya magonjwa ya mlipuko ili kuja kushirikiana na timu ya mkoa kwa ajili ya kufanya tathmini ya kina, lakini kuangalia ni jinsi gani pia tutaweza kuepusha magonjwa ya mlipuko. Kubwa ambalo ninalitolea maelekezo ni kwa mamlaka ya maji ya Kagera, kwanza kuhakikisha maji yote yanayotumika haya yanakuwa yamewekwa dawa, yametakaswa. Chlorines, lazima Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuhakikishe maji yanayotumika yanawekwa chlorines, na yale ambayo ni maji ambayo hayatatoka katika mabomba, basi nitoe wito kwa wananchi wa Kagera kuhakikisha kwamba wananunua dawa za kutakasa maji, kwa mfano water guard.
Shukuru kwa jitihada hizi. Msaada huu mliotoa utatusaidia kwa waathirika wote wa tukio hili. Nitoe wito wa vikundi vingine vyovyote, taasisi, watu binafsi waendelee kuchangia madawa na vifaa kadhaa vya kusaidia waathirika. Bado tatizo ni kubwa, bado tunahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito huo, tuendelee kutuchangia. Kwa huruma zenu basi tusaidie vifaa mbalimbali pamoja na madawa.